Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, hii ni Mpenja TV tena. Leo tuko mitaa ya Mombasa hapa. Tumekuja kukusanya maoni ya kimichezo michezo. Sisi tumeamua kudili na michezo bwana. Leo tumekuja kwa ajili ya kukusanya maoni ya kimichezo. Mimi naitwa Seleshuda kutokea Mpenja TV. Sisi tunapewa nguvu kubwa kabisa na GSM Water. Huwa tunatumia mara zote tunaposhikwa na kiu, lakini GSM Lemon Pop huwa tukishashiba sasa huwa tunashushia mlo wetu na GSM Lemon Pop. Lakini tuna Leon Bet, hili ndio chimbo pekee ambalo linatoa washindi. Unaweza kujisajili sasa kupitia www.leonbet.co.tz au tumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444. Leon Bet ndio simba la mikeka. Na leo tuko na Dulla Heavyweight. Bwana, mambo vipi?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko safi kabisa, kheri kabisa ndugu yangu, mambo yanasonga.
Kheri kabisa. Dulla, tuanze na timu ya taifa ya Tanzania. Tumeshacheza michezo miwili sasa hivi, tumeshakusanya pointi 6, tupo juu kabisa ya kilele. Kwa performance ya mechi mbili za timu ya taifa ya Tanzania, kwa upande wako unaionaje timu ya taifa?
Yeah, of course kwa upande wangu naiona ni timu ambayo tuseme imeimarika. Naweza nikatumia neno imeimarika kwa sababu ni timu ambayo ina, ukiachana na results, unajua ukiangalia Taifa Stars unaona ina perform tu, lakini inashinda manake, ila hata performance overall ni timu ambayo imeimarika manake kuna mpira mzuri unapigwa, jinsi ambavyo timu ina flow, unaona kabisa hapa kuna kitu kinatengenezwa, umeelewa? Na of course leo pia wanacheza saa 2 na inahitajika alama 3 tu za leo ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kucheza hatua inayofuata, si ndio? Naamini kabisa kwa jinsi ambavyo timu ya taifa ilivyo, naona kabisa kuna uwezekano mkubwa wa leo kutokupoteza mchezo. Yaani inaweza ikashinda au ikatoa sare na ikajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify, kwa sababu still bado ana mechi moja mkononi ya kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa upande wangu ninaridhika na performance ya timu ya taifa, ingawa kuna baadhi ya maeneo natamani kuona, yani kama nchi kuna baadhi ya maeneo bado kwa upande wangu naona bado hayaniridhishi, kwa sababu kwa mfano nitakupa mfano, Taifa Stars inasumbuliwa sana na, kwa muda mrefu by the way, inasumbuliwa sana na viungo wabunifu wale wenye kutengeneza nafasi. Unajua kwa mfano midfield ya Taifa Stars kuna Feisal Salum na Mudathir Yahya. Feisal sio creative sana. Of course mtu ataniuza, oh, mtu anaongoza kwa assist. Ni kwa sababu katika timu ambayo anacheza inaendana na jinsi ambavyo yeye style yake ya uchezaji yani jinsi ambavyo style yake ya uchezaji ya Feisal inaendana kabisa na jinsi ambavyo Azam FC wamekuwa wakitengeneza mashambulizi. Na ndio maana assist nyingi ambazo Feisal amekuwa akizitoa ni zile za direct. Sio, unanielewa? Yani sio creative sana, ni mtu ambaye yuko very direct kwenye transition hivi labda, au mpira umepotea kwenye turnover zile, anaweza akatengeneza nafasi kwenye eneo hilo. Sasa Taifa Stars imekuwa ikikosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi kwenye deep, kwenye zone ya mpinzani, ikiwa mpinzani amelock mianya. Sawa. Naona mtu kidogo ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo ni Mudathir Yahya, ambaye naye anatumika zaidi kwenye box to box. Maana yake kuna muda anahitajika zaidi kusogea nyuma kulinda, lakini ikitokea kuna mpira ndo anasogea mbele. Maana yake sio namba 10, yule ni namba 8, si ndio bwana? Kwa hiyo kungekuwa kuna namba 10 ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Unajua katika miaka mingi mfano wa eneo hilo ni Clatous Chota Chama. Yaani kitu ambacho anaweza kakifanya Chama akikutana na timu ambayo ipo kwenye low block, ndio kitu ambacho Taifa Stars inakosa. Lakini pia kama tungepata mawinga wengine wazuri zaidi. Unajua Iddi Nado pamoja na Sopu sio wabaya, ni wazuri, lakini tungepata wazuri zaidi basi Taifa Stars pengine ingekuwa ni title contender wa michuano hii. Sawa, lakini of course kuna Algeria, kuna Morocco, hao pia na wahofia. Of course Algeria ni timu ambayo naiona ni hatari sana na inaweza ikawa miongoni mwa timu ambazo zina nafasi kubwa kuweza kutoa taji kwa upande wangu ya.
Kwa performance sasa ulivyoiona kwa mechi ya kwanza na ya pili, Tanzania ina nafasi ya kulibakisha kombe hili nyumbani?
Of course nafasi ipo, tukiongea kizalendo nafasi ipo, lakini sio rahisi.
Manake nafasi inaweza ikawepo, lakini urahisi sio rahisi. Of course kwa kusema kwa sababu michuano inafanyika Tanzania basi ndo iwe rahisi kwa Taifa Stars, sio kweli. Ili kombe libaki kunahitajika nguvu kubwa mno kuanzia kwa walimu, mbinu zao zinabidi ziboreshwe zaidi kadri muda unavyozidi kwenda, wachezaji waweze kujitoa zaidi. Lakini kuna mechi ngumu sana mbeleni. Of course kuna mataifa ambayo yamejichanganua, lakini sina shaka na performance ya Taifa Stars kwa sababu of course mbele kuna mechi ngumu, kwa hivyo kunahitajika ile kujitoa zaidi. Kadri unavyozidi kupiga hatua ndivyo unavyozidi kukutana na wapinzani ambao, lakini nilikuwa nasema kwamba kwa wapinzani nao wa take note, kwa sababu wanaweza wakaja katika sura ya kuwa under Taifa Stars alafu wakakutana na upinzani mkubwa na wakajikuta wanapoteza mchezo. Taifa Stars ni timu ambayo inaweza ika challenge kwenye michuano hii ya CHAN, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inabidi ifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kombe lina, unajua kombe kubaki sio maneno tu. Kombe kubaki manake kuna kazi kubwa mno ambayo inabidi ifanyike. Kwa hiyo kwa upande wangu naipa nafasi Taifa Stars ni miongoni mwa timu ambazo naona kabisa zina uwezo wa kufika mbali kwenye hii michuano na kuchukua, lakini naipa pia nafasi na Algeria. Hizo ni timu ambazo kwa upande wangu naona zinaweza zika challenge kwa kiasi kikubwa kombe hili hapa.
Kuna swala la mashabiki kutohudhuria uwanjani kwa wingi. Tunaona wenzetu Kenya, Uganda, mashabiki wamekuwa wanahudhuria sana, lakini Tanzania tulihudhuria mechi ya kwanza tu, ya pili mashabiki 14,000 pekee ndo walihudhuria. Lipi neno lako kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania?
Of course nafikiri mashabiki wa Tanzania wanapaswa kuwa wazalendo. Unaelewa? Wanapaswa kuwa wazalendo kwa sababu timu ya taifa manake ni timu ambayo ni ya mjumuiko wa watu wote. Yaani timu ya taifa inabeba mashabiki wote wa nchi nzima. Yaani hakuna mgawanyiko kwenye hilo. Labda uwe sio Mtanzania, lakini kama wewe ni Mtanzania, manake timu ya taifa inakuhusu. Sasa unapokuwa hauendi kusupport timu ya taifa, tafsiri yake ni kwamba unakosa uzalendo na unakuwa hauitendei haki timu yako. Na ukijaribu kuangalia pia ndo host nation na ndo timu ambayo imeshinda mechi zote mbili katika timu ambazo zina host michuano hii. Kwa hiyo ningependa kuwashauri, lakini pengine labda kwa kutengeneza excuse, pengine labda inawezekana pia muda saa 2 usiku mechi zinachezwa saa 2, maana yake muda mwingine labda mtu anaweza akawa hayuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuhudhuria mechi, lakini kama mtu yupo kwenye nafasi nzuri ya kuhudhuria, kwa sababu mechi manake ikiwa imeanza saa 2 obvious itaisha saa 4. Kwa hiyo mtu anaona saa 4 tena kuanza kufanya hivi kufanya hivi. Lakini mimi niwaambie tu kwamba kama ingekuwa timu yake ya Simba au Yanga inacheza, hata ingekuwa saa 3 pengine angeenda uwanjani, lakini kwa sababu ni timu ya taifa anaanza kuleta kaugumu. Sasa kwa upande wangu ningeshauri tu kwamba mashabiki tubadilike.
Dulla, mimi nataka tuzungumzie sasa kuhusu sajili ambazo zimeendelewa kufanywa na klabu za hapa nchini. Tuanze na klabu ya Simba Sports Club. Kuna sajili kadhaa ambazo zimefanywa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa 2025-26, lakini klabu bingwa Afrika. Tuzungumzie sajili zote kwa ujumla. Kwa upande wako unazionaje?
Of course kwa upande wangu naona kabisa timu za Tanzania kwa sasa hivi kwenye usajili zimeanza kubadilika. Umeelewa? Zimeanza kubadilika kwa sababu nitakupa mfano. Unajua mimi taarifa nyingi za Simba Sports Club huwa nazipata kirahisi, sababu kuna baadhi ya watu muhimu ndani ya klabu huwa niko nao karibu, wanakuwa wananipa baadhi ya taarifa. Lakini tu ni kwamba this time around Simba walikuwa wana mapendekezo yao ya usajili na walikuwa na wachezaji wao ambao wameplani kuwasajili, lakini kocha alikuja akasema kwamba mimi hawa na hawa na hawa siwahitaji, nahitaji huyu na huyu na huyu. Na katika jambo ambalo linafurahisha ni kwamba wakakubali kwamba wasikilize yale mapendekezo ya mwalimu ambao walikuwa wanayahitaji. Kwa hiyo hiyo tu peke yake ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi kimenifurahisha na kimenivutia sana, kwamba kama inatokea timu imesha point mchezaji alafu kocha akasema huyu naona kama hato fit kwenye mfumo wangu. Kipindi cha nyuma kidogo kungekuwa kuna mgagaziko, lakini this time around, na issue ambayo inajulikana zaidi nafikiri ni issue ya Miraji, yule fullback wa Coastal Union, ilikuwa Simba ndo anamuhitaji, lakini kocha Fadlu yeye akamhitaji Anthony Mligo. Kwa hiyo hiyo inakupa tu picha kwamba Simba sasa hivi wameamua kwenda lakini kwa upande wa Yanga pia naona wamesajili vizuri. Na Miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande wangu kwa mfano nikianza kwa Simba kabla sijamaliza kwenda kwa Yanga, ni kwamba kwa Simba wachezaji ambao wamenivutia ambao wamesajiliwa na kwangu imekuwa surprise ni pamoja na hawa wachezaji wawili kutoka South Africa ambao wametoka kwenye klabu ya Mamelodi, Neo Maema ambaye alicheza katika mchezo wa jana, tukuzungumzia performance yake by the way, pamoja na Rushine De Reuck ambaye ni alikuwa beki tegemeo kabla kupata matatizo ya injuries. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kistatus yao ni wakubwa, umeelewa? Ni wachezaji wakubwa ambao wameshaweka records mbalimbali kule walipotoka, lakini pamoja na promising talent kama Mohamed Bajaber ambaye Wakenya wengi wanaamini ni mchezaji ambaye anatazamwa kama kuja kuwa star mkubwa sana siku za mbeleni. Kwa yeye
Kabla hatujatoka hapo kwa hao wachezaji wawili wa Mamelodi Sundowns, tukianza na Rushine, kuna comments nyingi zimekuwa zikitoka kwamba kwanza umri umeenda, lakini pia jeraha ya mara kwa mara yamekuwa yakimwandama. Hii haiwezi kuwa tatizo kwa klabu ya Simba.
Of course kwa Rushine sidhani kama umri umekwenda, kwa sababu ndo kwanza ana miaka 29 na yule ni center back. Unajua center back miaka 29 bado mchanga huyo, bado kinda kabisa. Center back miaka 29 bado kinda, kwa sababu center back ana cover distance ndogo sana ukikompare na wachezaji wengine. Kwa hiyo hata matumizi yake pamoja na tuseme kule kutumika kwake kunakuwa huwezi ukakompare na wachezaji wanaocheza kwenye maeneo mengine. Center back kidogo at least anakuwa na uwezo mkubwa wa kukupa misimu mingi zaidi. Na ndio maana unaona ma center backs wengi unakuta wanaenda mpaka miaka 40 huko wanacheza.
Rushine De Reuck ni mchezaji wa namna gani?
Rushine De Reuck ni aina fulani ya mabeki ambao ni very aggressive. Nikisema very aggressive namaanisha ni mchezaji ambaye yuko tough, ana matumizi kidogo ya nguvu, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya tackling. Miongoni mwa vitu ambavyo anaviweza kwa usahihi huyu jamaa ni pamoja na kufanya tackling. Of course nitakukumbusha katika mchezo dhidi ya Amazulu ambao ulifanyika mchezo wa kwanza kabisa wa msimu 2022-23. Aliweza kufanya tunaita goal saving tackle. Yani manake ilikuwa Almanusra Amazulu aweze kutangulia goal, lakini akafanya ile goal saving tackle, ni kama recovery fulani na kuweza kuondosha ule mpira kwenda nje. Na of course ile tackling yake ilikuja kuweka impact kubwa sana kwenye msimu huo, kwa sababu ndo msimu ambao walikwenda mechi 10 mfululizo pasi na kuruhusu goli for the first time ever kwenye maisha ya Mamelodi Sundowns. Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko hivyo, lakini sifa yake nyingine kubwa ambayo nimeiona kwa Rushine De Reuck ni kwamba ana uwezo mzuri wa kupiga pass. Umeelewa? Ndio tunapenda kuita ma ball playing defenders, yani uwezo wa kupiga zile pasi za kuvunja mistari. Na timu ambayo wametoka inajieleza, Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zina dominate sana mechi zake. Kwa hiyo labda niseme tu ni beki ambaye ana sifa zote muhimu, lakini sifa yake nyingine ni uwezo wake mkubwa wa kuruka mipira hewani. Nafikiri kimo chake kinajieleza. Na msimu ambao aliwahi kuwa beki bora wa msimu, manake 2019-2020, alikuwa ndo mchezaji ambaye amewin zile aerial duels nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote ndani ya PSL. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia kama yuko kwenye utimamu wake, basi mipira ya juu atakuwa anaicheza yeye wa kwanza na ataisaidia timu kuweza kutokana na zile dhahma za kufungwa mabao ya cross na mipira ilokufa ile.
Tukija kwa Neo Maema, Watanzania wengi pengine hawafuatilii ligi ya Afrika Kusini na walitarajia kuona performance yake jana, na tukiangalia jana hakuwa kwenye form hiyo. Watu washaanza kusema kwamba Simba wamepigwa, Simba hivi. Tunamzungumziaje huyu? Ni mchezaji wa namna gani kwa upande wako?
Of course kwa mchezaji hawezi kupimwa ndani ya mechi moja, ila unachokiangalia ni kitu gani ambacho au indicators gani ambazo mchezaji anazo, ndio kitu ambacho unakiangalia. Kwa hiyo jana mimi sikuangalia performance. Mimi jana nimeangalia zile indicators na kile kitu ambacho amebakiwa nacho au ambacho yuko nacho mpaka sasa, na nikagundua vitu kadhaa. Of course ni pamoja na uwezo wake mzuri wa ku escape pressure au kumtoka mpinzani pale ambapo anapokea shinikizo. Unajua yule ni mchezaji mfupi, na of course mara nyingi wachezaji wafupi wanakuwa na uwezo tunaita ile low center of gravity, inamsaidia yeye kuweza kuturn kirahisi na kuescape pressure. Ndo kulikuwa kuna mchezaji pale Ndambaithetho Ndlondlo au Njonjo, wengine wanamuita Njonjo ila linatamkwa Ndlondlo, ambaye naye alikuwa anacheza pale, wanamuita mzee wa 360, anazunguka sana, kiungo wa Orlando Pirates.
Naye ni mchezaji mfupi, nafikiri kama ulimwangalia vizuri utakuwa umenotice ana uwezo mzuri sana wa kuzunguka, kupiga zile 360, kumwacha mpinzani kwenye eneo ambalo si sahihi na yeye kuweza kuescape hiyo pressure. Ndio design ambayo Neo Maema yuko, lakini position yake, jinsi ambavyo anapenda kucheza au kuoperate, ni mchezaji ambaye anapenda kupokea mpira baina ya mistari kwa sababu ya ile footwork yake, ana uwezo wa kucontrol mpira very close, maana yake tunaita close control, inamsaidia kuweza kucheza baina ya mistari, kwa sababu baina ya mistari inamaanisha kunakuwa kuna safu ya ulinzi na kiungo, wewe upo katikati. Kwa hiyo ukilose control maana yake imeenda kwa mpinzani, ila yeye Neo Maema ni mchezaji ambaye control yake iko very close. Kwa hiyo ana uwezo wa kupokea mpira kwenye pressure, akatoa pass, akajaribu kusqueeze sehemu nyingine, akaweza kuprogress kwa njia hiyo. Hiyo ni indicator nyingine ambayo nimeiona. Kwa hiyo pamoja na kucheza baina ya mistari, ni mchezaji ambaye amefanikisha ufanisi wa pasi zake kufika 80% dhidi ya Algeria, kumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana wastani mzuri wa kupiga pia pass tena kwenye maeneo finyu, kwenye maana maeneo finyu kwa Kiingereza ndo wanaita tight areas. Ni mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema ni mchezaji mkubwa. Hiyo kusema kwamba hapati namba Mamelodi ni jambo la kawaida, kwa sababu hakuna mchezaji tunavyozungumza currently ambaye anaweza akatoka ligi ya Tanzania akaenda Mamelodi na kuja kuwa na nafasi ya kuanza. Nishaye kuzungumza sana nikasema hata wakina Ikram Rayners kuna muda unaona formation Mamelodi ikibadilika labda kutoka kwenye mfumo wao labda kucheza na mabeki watatu viungo watano na mbele kunakuwa kuna safu ya washambuliaji wawili, ikibadilika na kuamua sasa kucheza kwenye 4-3-3, unaona Ikram Rayners pamoja na ufundi wake wote anakaa benchi, anacheza yule Lucas Ribeiro ambaye yeye ndo amechukua mchezaji bora wa tuseme kama ndo MVP wa kule, best player of the season, si ndio? Kwa hiyo unakuta kama hivyo kuna Themba Zwane ambaye naye ni fundi, lakini unaona kuna baadhi ya mechi hachezi. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu watu kwamba watu wasi overreact wala wasikatishwe kusema kwamba labda wale wametoka walikuwa hawachezi. Mamelodi ni giant, yani kitoka hali kwa performance anafuata Mamelodi currently. Haijalishi hapa katikati amefanya nini, lakini timu yoyote inapokutana na Mamelodi lazima iwe na heshima. Hata huyo Al Ahly mwenyewe anamjua, miongoni mwa timu ambazo zimeongozwa kwa kupigwa 5-5, Al Ahly yupo na Mamelodi. Kwa hiyo ni timu fulani hivi giant, umeelewa? Ni timu fulani giant. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, ndio maana mimi bado na warate kwa sababu pia ligi yao ni ngumu ukikompea na ligi yetu. Ligi ya South kidogo ina ushindani na ni ligi ambayo imeanza kufanya uwekezaji tunaofanya sisi kwa mrefu. Wana viwanja, wameshawahi kuhost mpaka World Cup wale. Kwa hiyo na maana wale wako by far kuliko sisi. Sasa kwa nini unaanza kuwa nini kuanza kuwa underrate? Sio sawa of course. Lakini nilikuwa namgusia tena Mohamed Bajaber ambaye ni potential ambaye anaweza akaja kufanya makubwa pia namrate. Lakini kwa upande wangu mimi usajili ambao kwa upande naweza kasema the best kwa Simba msimu huu so far naona kama Jonathan Sowah, kwa sababu ndo kitu ambacho Simba walikuwa wanakikosa. Yaani Simba walikuwa wanatengeneza sana nafasi msimu uliopita, ila wakuzisukumia zile nafasi nyavuni alikuwa hakuna. Ndo timu ambayo kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho imetengeneza nafasi nyingi zaidi ikifuatiwa na USM Alger, lakini mwisho wa siku zile nafasi walikuwa hawawezi kuzifunga, na ndio maana ikawa timu katika zile timu ambazo zimetop kwenye group yenyewe ndio ilikuwa timu ambayo imeshindwa kufunga magoli 10. Iliishia magoli 8, si ndio? Kwa hiyo ina maana ilikuwa inahitaji mtu wa kusukuma zile nafasi kwenye wavu. Kwa hiyo Jonathan Sowah kwa sababu yupo, naamini ndo the best signing so far kwa Simba mpaka sasa.
Tulikuwa tunamzungumzia Mohamed Bajaber hapa. Wakenya wanamuimba sana. Pengine sisi wa Tanzania sio wafuatiliaji wakubwa wa mpira wa Kenya. Labda tunaweza kumfahamu walau kwa uchache Mohamed Bajaber.
Of course Mohamed Bajaber ni nyota ambaye amepita kwenye makuzi ya soka la vijana. Amewakilisha timu ya Kenya kwenye zile mechi za vijana chini ya umri wa miaka 23, lakini amepita kwenye Academy ya Star, amepita katika kikosi cha Nairobi City Stars, ambapo msimu wake wa kwanza anasajiliwa ilikuwa dirisha dogo la msimu wa 2020-2021, hakuweza kufunga bao katika hiyo dirisha. Msimu uliofuatia alikuwa jeraha ambayo yalimfanya kushindwa kuoperate vizuri, akaishia kufunga goli moja. Of course msimu unaofuatia tena ndo akaja akafunga magoli 6 kabla ya kujiunga na Polisi. Kabla ya Simba kulikuwa kuna Polisi of course. Katika Polisi mzunguko wa pili ndo alionyesha performance nzuri zaidi akifunga mabao 5. Hiyo ni kwa haraka haraka sana. Ni mchezaji ambaye ana unyumbulifu, dribbler mzuri. Dribbler manake uwezo wa kukokota mpira. Ana uwezo mkubwa sana. Wakenya wanaamini yule ni kama Mo Salah.
Yani ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira. Yani ni very talented. Ni mchezaji ambaye kama ikitokea hajakumbwa na majeraha kama ambavyo nimetoka kukwambia, basi anaweza akawashangaza wengi. Of course sio mchezaji ambaye anafunga sana, kwa sababu yeye sio mtu ambaye anapenda sana kuroll ndani ya box muda mwingi. Unajua ili ufunge magoli mengi lazima uwe mtu wa kunyembea nyembea kwenye box. Yeye ni mtu ambaye anapenda kutafuta solution kwenye maeneo ya pembeni na nini. Kwa hiyo hata hayo magoli yake ukiyatizama ni magoli ambayo ameyafunga katika namna ngumu ngumu, amekevu mpira kwenye far post, amefanyaje. Sio mchezaji ambaye utakuta ana zile tapping nyingi, kwa sababu si mchezaji ambaye anapenda kuroll ndani ya box. Umeelewa? Kwa hiyo kama atakuja maybe unajua makocha wanakuwa wanajua namna gani ya kuexploit ile potential ya mchezaji, sawa. Labda Fadlu anaweza akaona yes, huyu mchezaji kama nikimtumia katika namna hii na namna hii anaweza akani offer kitu kikubwa, anaweza akambadilisha. Lakini ni mchezaji ambaye yuko very skillful, hayuko quick sana kama winga, lakini ni mchezaji ambaye ana unyumbulifu mkubwa, ana skill set ya kutosha, ana vitu vingi vya kuimprove of course defensively, lakini hata uwezo wake wa kutumia kichwa, kwa sababu mara nyingi wachezaji wa vile kichwa kinakuwa kama cha kuku, ukimletea mikrosi mikrosi kutumia inakuwa changamoto, lakini kwenye mguu of course ni mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa na anakumbukwa katika michuano ya World Cup qualifier dhidi ya Gambia, aliweza kufunga goli fulani kali sana ambao limetembea sana, alikevu mpira, aliingia wakati anatambulishwa mchezoni, timu yake ilikuwa nyuma kwa mabao 2-0, lakini kuingia kwake kulisababisha timu yake kuweza kupata comeback, ikawa wakachomoa magoli mawili, baadaye Gambia wakaongeza ikawa 3. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ya.
Simba wanatengeneza kikosi chao, pengine walitengeneza msimu uliopita na sasa maboresho yanaendelea kufanyiwa kwa ajili ya kufanya vizuri msimu ujao. Lakini cha kustajabu, wana mchezaji muhimu kabisa katika ujenzi huo, Mohamed Hussein Tshabalala. Pengine we kama mchambuzi sasa wa soka, swala hili unalizungumziaje?
Unajua kwa Simba kumwachia Mohamed Hussein, kwa upande wangu mimi sijashangaa, lakini vile vile mimi na kauli yangu moja huwa napenda kuitumia, nasema mchezaji kuachwa kwenye timu sio kosa. Hata awe mchezaji muhimu vipi, anaweza akawa mchezaji muhimu kwenye timu bado anahitajika na bado ikaja ofa nzuri akauzwa vile vile. Issue ni replacement yake. Kama itashindikana kupata replacement yake, hapo ndo kidogo itakuwa kosa. Kumwacha mchezaji okay sio kosa. Unajua Mohamed Hussein ameshahudumu Simba kwa muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi wa Simba kutafuta mtu wake, kwa sababu Simba mara nyingi sana ina changamoto moja. Mchezaji mzuri kwenye position fulani akiwepo, Simba huwa haisumbuki kabisa kutafuta mchezaji mwenye level kama ile katika position ile ile. Ni ngumu kwa ajili ya kutengeneza ushindani. Yaani huwa kwa mfano, ndio maana unaona hata Mohamed Hussein mara nyingi ma defenders wa upande ule wanaoletwa ni wapo chini yake kiuwezo. Ni kwa sababu pia maybe hawataki kuspend high katika sehemu ambayo wanaona kuna mchezaji, lakini sasa hivi kwa sababu kashaondoka, tuchukulie Mohamed Hussein alikuwa na offer 70% au 80% ya kitu ambacho kinahitajika kwenye lile eneo, si ndio? Sasa Simba ina maana wangeendelea kubaki kwenye hiyo hiyo tu 80%, 80% au 70%, 70%, 70%. Ili sasa watoke pale kwenye ile 70 kwenda kwenye 90, ndio ilihitajika sasa Yanga waje wawasaidie Simba. Sio, unanielewa la point yangu? Yaani kwamba sasa nyinyi si mmetaka kubaki hapa kwenye 70, hamtaki ku upgrade wala nini. Sasa Yanga ndo wanakuja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimechukulia kama vile Yanga wanawasaidia Simba kuwapa upgrade ya upande ule, kwa sababu wamesha stay kwenye 70% for a long time. Wanahitaji beki wa kushoto mwingine bora kuliko Mohamed Hussein. Sasa Simba wasingeweza kusajili beki bora kuliko Mohamed Hussein, wangeendelea kubweteka tu as long as yupo basi. Kwa hiyo Yanga wamewasaidia Simba kuwaletea beki wape. Sasa hiyo ni jukumu la Simba. Sasa kama wataamua kuja na mchezaji mkubwa zaidi, hiyo ni jukumu lao. Wakija na downgrade pia ni maamuzi yao. Lakini kwa upande wangu mimi naona pia kulikuwa kuna weaknesses, kwa sababu Simba kwa inaruhusu sana magoli katika eneo ile. Mohamed Hussein alikuwa muda mwingine defensively anafanya blunder nyingi. Of course hata ukijaribu kuangalia katika ile sare ambayo ilitokea dakika za jioni ya Azam FC, ambao pengine wangepata ushindi Simba, pengine wangeweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kutoa ubingwa. Mohamed Hussein aliruhusu vipi mpira unapokelewa vile na Zidane Sereri kama lake. Umeelewa? Kwa hiyo of course alikuwa ana offer vitu vizuri sana kwa Simba, lakini Simba walibweteka, hawakutaka ku upgrade. Sasa Simba waichukue hii kama fursa wa upgrade sasa, kwamba tutoke kwenye hiyo 70 ya Mohamed Hussein tuje kwenye 90. Umeelewa? Na Khadim Diaw pengine 85% ya kiwango, lakini ndio ishashindikana kumchukua. Kwa hiyo tetesi zipo, anamchukua Ernest Malonga pia, nasubiri tu kuona ataofa nini.
Takwimu zimetoka barani Afrika za ubora wa virabu na Simba inakuwa namba 5 kwa ubora pale Afrika. Ingawa kwa ndani msimu wa 4 sasa Simba wametoka patupu. Simba anafanya vibaya sana ndani ya Tanzania, lakini at least anafanya vyema katika ligi ya mabingwa na shirikisho huko nje. Hii ni kwa nini? Kwa nini ndani anafanya hivi lakini nje ni tofauti?
Kwa upande wangu mimi nachukulia kama Simba wanakula mafao yao ambao hayo mafao wameyapigania. Unajua huwezi ukapewa mafao bila kufanya kazi kwa muda mrefu sana. Nitakwambia kwa nini nakwambia Simba wanakula mafao yao. Si unanielewa? Ni kwamba Simba kwa nini wamefika nafasi ya 5? Nafasi ya 5 barani Afrika hawapimi kwa kuchukua ubingwa kwenye ligi yako. Wanapima kwa kutumia vigezo vya performance yako kwenye michuano ya kimataifa. Katika hii misimu minne ambayo Simba walikuwa hawachukui ubingwa, before performance ya Simba kwenye michuano ya kimataifa iliyohakikishia nafasi 4, pengine wasingekuwa wanashiriki kabisa na hiyo kwenye top 5 wasingekuwepo. Kwa hiyo ile effort yao walioifanya misimu ya nyuma kipindi wanachukua ubingwa ndio imewafanya wao kuzisaidia timu za Tanzania kuingia 4 kwenye michuano ya kimataifa, ambayo imekuja kuwasaidia wao pia kipindi ambacho hawafanyi vizuri kwenye ligi, kwa ajili ya kuendelea kuperform vizuri kimataifa na kukaa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo ile kipindi wanafanya vizuri na kuipa Tanzania nafasi 4 ndo kipindi chao cha kula mafao, ndo hiki ambacho sasa hawafanyi vizuri kwenye ligi, lakini kila muda wanashiriki michuano ya hata kushindwa kuingia kwenye Champions League msimu uliopita ni kama mafao, kwa sababu wameenda kwenye shirikisho wamefika finali. Kwa hiyo ni win to win. Kwa hiyo kwa upande wangu niwaambie tu Yanga, kwa sababu Yanga wao wapo nafasi za chini ukikompea na Simba, nafasi ya 11 kitu kama hicho kama sikosei. Wanabidi wasibweteke. Unajua kuchukua ubingwa wa ligi kumfunga Simba, hiyo sio kigezo cha kukaa juu pale. Si umeelewa? Unless tu uwe uelewi hii mambo yanavyokwenda. Kigezo cha kukaa juu ni kuhakikisha una perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hicho ndo kigezo cha kukaa juu. Lakini ukisema tu nimemfunga Simba mara 5, nimechukua ligi mara ngapi mara ngapi, afu ukienda kwenye michuano mikubwa unaingia kwenye hatua ya makundi unashindwa kushinda tu mechi zako za nyumbani, kwenda hatua inayofuata unaishia group stage, hauwezi ukapata mafanikio ya kuingia top 5 ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kama Simba na Yanga zitaendelea kushindana hadi kwenye renki za michuano ya kimataifa, one day bingwa atatoka Tanzania.
Dulla, mimi na maswali yangu hapa. Haya maswali yanajibiwa na ndio au hapana.
Okay.
Kwa majibu yatakuwa ni ndio au hapana. Pacome ndio mchezaji hatari zaidi kwenye ligi yetu kwa sasa.
Kwa sasa hapana.
Pacome ndio mchezaji bora wa NBC msimu ulioisha.
No, hapana, hapana.
Zimbwe ndio beki bora wa kushoto kwa sasa NBC.
Yeah, currently of course, currently ni yes. Yes.
Engineer Hersi ndio kiongozi bora zaidi wa vilabu kwa mpira wa Tanzania.
Hapana, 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 hapana. Sababu of course umeniambia nisitoe sababu, lakini okay, hapana.
Clatous Chota Chama akirejea hivi sasa Simba anaanza moja kwa moja.
Hapana, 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 hapana.
Lakini pia na maswali yangu hapa. Tukitazama records zilivyo kwa sasa, tukiangalia current results, tukiangalia head to head kati ya Simba na Yanga, Yanga amekuwa akimuonea sana Simba, Yanga amekuwa akitwaa mataji mara kwa mara msimu wa 4 hivi sasa. Kwa kauli rahisi kabisa tunaweza kusema Yanga ndo klabu bora kwa sasa Tanzania.
Yeah, for the past 4 years of course ni kweli Yanga imekuwa bora.
Clatous Chota Chama na Emmanuel Arnold Okwi, yupi mchezaji bora wa kigeni kuwahi kutokea kwa klabu ya Simba?
Probably Chama. Yani Chama ni the best kuwahi kutokea kwenye ligi. Yeah. Hapo ni kwa nini tena? For performance yake, of course performance yake, na ndo kipindi cha Chama ambacho Simba iliperform vizuri zaidi. Ameshawahi kuwa kwenye top 3 ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi zaidi barani Afrika in 2020, in 2020, 2021. Ni mchezaji ambaye Ameimbwa sana, most creative player, mchezaji ambaye ameisaidia timu kwenye moments mbalimbali. Nafikiri unakumbuka ile 2018-19, mabao yake yanaivusha Simba kwenye hatua mbalimbali kuanzia kwenye second round, kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo finali, pia dhidi ya Vita Club pia alikuwa na performance hiyo, umeelewa? Na ndo historia ikaanza kuandikwa hapa, na hata kwenye kuisaidia Simba kuweza kutoa mataji mara 4 mfululizo. Yeah, ni mchezaji mkubwa sana.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Da, nashukuru, asante.
Hii ni Mpenja TV, tulikuwa na Dullah Heavyweight hapa tukiongelea masuala yanayohusu michezo. Mimi naitwa Sele Shuda kutokea Mpenja TV. Until the next time. Thank you.